Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, ndugu zangu, wazee wangu, baba zangu, kaka zangu, ndugu zangu, nirudie tena kusema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi sio wageni na kwa Ujiji sisi hatujapotea. Kwa mimi hii ni mara ya pili narudi ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo sio wageni, tuko na wenzetu Maalim Zaidi Kama Chichi, tumetoka Shinyanga, sio Mwanza, na tuko pale. Kwa hiyo tunapozungumza hapa hatuzungumzi kama wageni, tunazungumza nyumbani. Shehe wetu katika utaratibu wake wa kawaida, somo la mawaidha lipo Jumatatu hapa darasani. Maana tukishaingia kile kipindi cha mchana, anasimama mmoja mmoja, una hadithi yako isome, uitolee tafsiri. Tuna kipindi cha siku ya Alhamisi hapa, mmoja anasimama kwenye maulidi anazungumza, na hata zinapojitokeza fursa, mfano kwenye misiba au harusini, shehe utaratibu wake ni kuwapa wanafunzi wake kusema. Utaratibu huo umetuandaa kuwa wazungumzaji, kwa maana tumeanza kujengewa uzoefu tukiwa wanafunzi, lakini pia tunapata nafasi ya kukosolewa moja kwa moja na shehe, kile utakachokuwa umekizungumza au uslubu dawa, ile namna unavyoongea na kuzungumza na watu, ile unapojiweka katika kuzungumza, yote haya shehe huwa anayafuatilia. Siku moja nilikuwa madarasa darasani hapo siku ya Jumatatu. Sasa wakati mimi nasimama kuzungumza, nikaweka mkono mfukoni, shehe akanifanyia, unaelewa? Yaani maana yake unapozungumza mbele ya watu sawa na uwepo unyenyekevu, kuweka mfukoni unazungumza na watu sio murua, sio adabu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa utaratibu huo ambao ametujengea na kutuwekea hii nidhamu katika kuzungumza. Sio wote wanafanya hivyo, baadhi yao wanaweza wakamhofia wanafunzi wao. Yaani mwanafunzi tu anaweza akaongea ikawa tabu kwa shehe wake kwamba huyu anapoelekea ni kuhatarisha nafasi yake. Yeye haiko hivyo, fahari yake ni sisi tuzungumze, na ana msemo wake alishazungumza kwamba aliyechonga mwiko aliogopa kuungua. Nikwambie au pameeleweka? Aliyechonga mwiko aliogopa kuungua, maana kama sio mwiko singesonga kwa mkono. Sasa angewezaje wakati tayari chuma ikishapata moto? Kwa hiyo sisi ndio miko yake shehe. Kuzungumza mbele yenu ndio kuonesha elimu yake. Sisi tunaakisi elimu yake, tunaakisi unyenyekevu wake, tunaakisi heshima yake. Maanake ndio naanza, hakiwezi kunyooka kivuli kama mtu umepinda, si ndivyo? Mwenyezi Mungu amweke shehe wenu. Kwenye hutuba mimi nimeipata aya moja ambayo nadhani ndio ilikuwa aya kiongozi wa hutuba. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ndio aya iliyoongoza hutuba yetu. Tafsiri yake, wadrib lahum mathala alhayati dunya, Mtume anaambiwa wapigie mfano hao Waislamu mfano wa dunia, kama in anzalnahu minas samaa, ni sawa na maji tunayateremsha kutoka mbinguni, ni sawa na mvua. Inaponyesha mvua inairejeshea uhai ardhi, mimea inaota.
Fakhtalata bihi nabatu al-ard, sawa, mvua inachanganyika na mimea ya ardhi inanawiri, na baadaye watu wanapata mazao. Baada ya kuvuna mazao yao, ile mimea sasa fa asbaha hashiman, inakuwa ni mabua, tadruhu riyah, ukija upepo unaiondosha. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Mwenyezi Mungu hakika ni muweza juu ya kila kitu. Hii ndio aya iliyokuwa imetuongozea hotuba yetu. Mie nizungumzie sambamba na aya hiyo, kwa sababu kuna uwezekano tafsiri yetu juu ya dunia na maisha haya ya ulimwengu yakaenda kinyume au kukawa na sintofahamu ya kuamini kwamba idha aradta an takuna salihan fala budda an takuna faqira, kwamba ili uwe mwema, ili uwe mcha Mungu, basi lazima uwe kwanza maskini. Iko dhana hiyo kwamba ili mimi niwe mcha Mungu, mali mbali, ucha Mungu mbali. Yupo mwanachuoni mkubwa sana tena ni Azahidu Sufyanu Thauri, alikuwa tajiri na alikuwa ni mwenye kufanya ibada. Mwanafunzi wake anasema raaitu Thauria fi lharami baada al-maghrib. Mwanafunzi wake anasema nilimuona imamu huyu Sufyanu Thauri akisali baada ya magharibi pale msikiti wa Maka al-Haram, sajada sajdatan, alisujudu sijida moja tu, falam yarfa rasahu hatta udiya bil-isha. Ile sijida yake baada ya magharibi aliyosujudu hakuinua kichwa mpaka walipoadhini adhana ya isha. Sasa mtu mmoja anamshangaa kwamba unakuwaje wewe tajiri na mali ucha Mungu na utajiri, yaani vinachanganyikaje hivi vitu?
Allahu akbar.
Akamwambia azuhud, ule ucha Mungu na kuipa nyongo dunia sio kula vibaya, yaani ile al-aklu bil khalif, yeye ametumia neno hilo, kula vibaya kwamba ndio ucha Mungu, kuvaa viraka ndio ucha Mungu. Anasema azuhdu, kuwa mcha Mungu, antajala dunia fi yadayka, ni kuiweka dunia mikononi mwako, sio moyoni. Yaani unaweza kuwa tajiri, utajiri wako usikufanye sasa ukaiweka dunia moyoni. Kuwa tajiri lakini dunia ibaki mkononi. Kuwa mcha Mungu sio kutokumiliki chochote. Kuwa mcha Mungu ni kutokumilikiwa na chochote. Niparudie hiyo nielewe. Kuwa mcha Mungu haimaanishi kwamba huna unachomiliki, hohe hahe pangu pakavu, kwamba sasa huo ndio ucha Mungu. Nasema ucha Mungu ni kutokumilikiwa na chochote, yaani mali zisikumiliki. Fala taghurrannakum hayatu ad-dunya, ndio Sheikh kwenye hotuba amesema hiyo dunia tu isikudanganyeni. Yuko mtu kamuona Imam Hasan yule Abu Hasan Shadhili. Abu Hasan Shadhili kaingia msikitini murtadiyan thiyaban fahman ghaliya. Kaimwona msikitini huyo, kamwona Imam Abu Hasan amemwona kavaa mavazi fahman ya fahari, ghaliyan, mavazi ya gharama. Bwana akamshangaa, akasema afi hadha thawbi yu'badu Allah fihi, hivi wewe ndugu yangu, hizi ndio nguo za kusalia hizi? Maana kapiga pamba, watu wengine wanasema kapendeza, anaona kama haifai kuja msikitini umependeza, umevaa mapambo yako na kila kitu. Abu Hasan Shadhili akamwambia inna hadha, anasema inna hadha thawbi yunadi alayya bilghina anin nasi wa thawbuka yunadika bilfaqri ilayhim. Akamwambia usishangae, hizi nguo zangu zinanifanya nijihisi sina shida na watu, siwahitaji watu, sina njaa. Yaani mtu akikuona kupitia mavazi yako anaona huna njaa. Wathawbuka yunadika bilfaqri ilayhim, lakini wewe haya mavazi yako unaona ndio sawa kusalia, kwa sababu unajua umechoka.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kul man harrama zinata Allah. Namalizia. Kul man harrama zinata Allah. Nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu? Sawa? Allati akhraja liibadihi wa tayyibati min arrizq. Qul hiya lilladhina amanu fi hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Nani anayeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu ambalo amelitoa kwa ajili ya waja wake, wa tayyibati min arrizqi, na riziki zilizokuwa nzuri. Yaani maana yake ni kwamba yote unayojua wewe katika mapambo, mavazi, vyakula vilivyokuwa vizuri, hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitoa kwa ajili ya waja wake. Maisha mazuri ni kwa ajili ya waja wake. Duniani tutashare na wasiokuwa Waislamu na wao, yaani haya maisha mazuri Mungu amesema kayatoa, riziki nzuri kazitoa kwa ajili yetu, lakini duniani tunaweza tukachangia na wasiokuwa Waislamu khalisatan yaum al-qiyama, lakini siku ya kiyama itakuwa ni kwa ajili ya Waislamu na waumini. Kwa hiyo kwenye hutuba, na mimi nimeona nipite hapa juu ya dhana yetu ya maisha haya ya dunia. Niliwahi kusema kwenye hutuba moja, tulikuwa kwenye maulidi ya mkoa wa Mwanza, sipendaje kurudia mada, lakini kwenye ile mada nilikuwa nazungumzia aghniyaul janna, matajiri wa peponi. Katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, masahaba 6 ni matajiri, 6 ni matajiri. Na utajiri wao kama wangekuwepo leo wangetokea kwenye kurasa za mbele za lile jarida linalotaja orodha ya matajiri duniani, Forbes, sio? Mfano ni Uthman ibn Affan. Kwenye vita vile, kwenye vita vya Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinadi msikitini, man yujahizu jaisha al-usra. Sawa, nani yuko tayari kuandaa jeshi la Tabuk? Mzee wa kazi huyu Uthman ibn Affan alichangia 100, akachangia 200, alifika mahala akachangia ngamia 900 na farasi 50. Ngamia mmoja kwa bei ya kawaida ni milioni 5. Ukiipiga hii milioni 5 mara 900 unasimama kwenye bilioni 4.5. Huyo ni Uthman ibn Affan. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nifupishe maelezo yako. Sio bwana? Muhimu ni kwamba unapojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya dunia, yasikumiliki, yasikutawala. Bado unatakiwa kwenye neema uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, ifanyie yaliyokuwa mazuri katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho ni kwamba dunia ina kanuni zake, lazima uzifuate zile kanuni. Yaani maana dunia daru asbab, dunia ni nyumba ya sababu. Kuna vitu huwezi kuvipata mpaka upite kwenye njia yake. Maryam mama yake Nabii Isa alipokuwa anajifungua mjamzito, njaa imemshika, anatamani kufa, kwenye uchungu alitamani kufa, hakujua maskini kama ndio kabeba mtume. Kama ambavyo kuna baadhi ya dada zetu leo wamepewa ujauzito kwa bahati mbaya, wakafikiria kwamba wataishije na huyu mtoto, hana mwelekeo, anaamua kumuua. Kumbe umemuua rais wa nchi, kumbe umemuua shekhe. Sawa. Sasa Maryam wakati amefika na uchungu, ndio bwana akasema laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, mbona nimejifia zangu, pengine hata haya maumivu ya uchungu wa kuzaa isije yapata. Kumbe anamzaa nabii. Si sawa? Al-akhdhu bil asbab ndio nazungumza. Sasa anakuja malaika anamwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, hapa ndio nakusudia, tusaqitu alayki rutban janna fakuli washrabi wa qarri aina. Inaendelea. Huyu ni mama akajifungua muda mfupi, Hana nguvu za kuweza kufanya kazi ngumu, anahitaji mapumziko. Lakini alipokuwa na njaa anaambiwa wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tikisa hilo shina la mtende, tusakitu alaika rutaban jania, itakuteremshia tende mbivu. Sawa? Nikuulize wewe, maana mimi kwa mwili wangu kadogo, lile lenye miraba minne hapa msikitini, tunaweza kumpa pasi ya kuangusha tende kwa kutikisa mtende? Wewe mwanaume Sheikh Osman, wewe mwili wako mzuri kwamba sasa ndio unatikisa ule mtende, kutu tende zinaanguka. Wewe mwanaume unaweza? Kama wewe na nguvu zako na mabavu yako huwezi, huyu mama mjamzito anayeishiwa nguvu anapataje hizo nguvu za kuteremsha tende? Ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia kila kitu kina sababu. Hata kama nguvu zako hazitokuteremshia hizo tende, lakini lazima iwepo juhudi. Unaelewa? Hii ndiyo kanuni. Hii ndiyo kanuni ya maisha haya ya dunia, kwamba lazima kila kitu kiende kwa utaratibu wake. Sababu tuko pamoja. Kila kitu kina utaratibu, lazima uchukue sababu. Sio kama ni riziki, lazima utafute sababu za kupata hiyo riziki. Kwa kuwa tayari Mwenyezi Mungu alishakuandikia hiyo riziki yako, wewe unachopaswa ni kufanya ni kupita tu kwenye ile njia. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuja sie kwa ajili ya shughuli ya kesho au kule kwa mzee Shabani Kasaba. Sawa? Gogogo bwana. Hiyo ndio shughuli hiyo iliyotuleta, itakuwa kesho pale kwa Kasaba. Kwa sisi tumekuja ndio tukasema Sheikh akaniagiza njoo usalimie msikitini uzungumze na Waislamu. Kwa hilo ndio lilotuleta. Lakini la pili na la mwisho ni kwamba sie pale tunakwenda na maulidi msikitini kwetu, na maulidi yetu sie ni tarehe 14 mwezi wa kwanza. Sheikh yeye anakuja kama akitokeza dharura. Kwa hiyo nikualikeni na nyie wenyewe wetu mtakaokuwa mmejaliwa tushirikiane. Fahari yetu sisi, kwa sababu kwanza tunaonekana tuna kwetu. Sijui na kuna mtu mwingine anaweza kaa ni shehe lakini kusoma wapi wapi haijulikani. Sisi tunajulikana. Lakini mkija pia mnatupa ile heshima kwamba kwetu pia tuna wazee wetu wapo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa tunapata dawa kutoka kwa mgeni mgeni, yeye hataki kuwa mgeni, ili akishapotea kwenye macho kidogo anakuwa ni kurudi tena anakuwa ni mgeni. Hatuwezi kuharibu nasaha zake ambazo alizitoa, ziko katika hali nzuri, tuzifanyie kazi katika muda wetu ambao tutakaokuwa tunaondoka hapa. Inshallah tunamshukuru ustadhi wetu nasaha zilizokuwa nzuri kwetu. Kwa hivyo haya ndio matunda ya Madrasa Tahfidh Biidahi Matlub, wameshika maeneo huku, basi na sisi huwa tunajisikia kidogo wanapokuwa tumefika katika maeneo yaliyokuwa na wao wakija tena wanachukua nafasi zao kama nilivyoeleza. Huu ndio utaratibu wetu tunakwenda nao, ili uweze kuwepo, basi lazima ziwepo athari. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu wote ambao waliopitia hapa, Mwenyezi Mungu awape mafanikio
Amin.
awaondolee matatizo ya hapa na pale, awape afya kwa kuweza kusimamia masuala ya dini.
Amin.
Baada ya kusema hayo, basi nimalizie kwa dua kama ilivyo kawaida, sura ya Nashrah dakika 7. Muombe Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu. Alaikum wa nashrah.
الله الرحمن الرحيم. لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.